Jamani, huyu mwanaume toka ametoka kazini, sina maana angekuwa amefika hapa. Nimeshajiandaa tayari, niko hapa namsubiri yeye tu, na hakuna kitu kingine ninachokisubiria. Namsubiria bwana wangu, nimemwandalia chakula kizuri, na mimi mwenyewe nimemwandalia furaha tele, aje afurahie akitoka katika kazi. Mwanaume ananitunza huyu, mwanaume ananijali, na ameamua kunipa kabisa hii sehemu niweze kukaa naye. Ni nzuri ya kupendeza kabisa, maridhawa kwa ajili yangu. Atakuwa ndo huyo dadi amekuja. Lazizi jamani, nyongo mkaliaini. Nakuja, nakuja mpenzi.
Nakuja mpenzi? Ni nani tena huyu? Yaani nimeondoka kwa muda mfupi tu, ina maana Ali ameshaleta mwanamke mwingine? Leo atanijua mimi ni nani.
Wewe ni nani? Umeingiaje katika nyumba yangu? Umepata wapi ufunguo wa kutokea getini mpaka hapa?
Hivi hilo swali unatakiwa uniulize mimi ama nikuulize wewe? Wewe ni nani? Unafanya nini katika nyumba yangu? Katika chumba yangu na kitanda changu? Umevaa nguo zangu? Eh? Wewe ni nani?
Nguo zako? Hizi nguo nimeletewa na mpenzi wangu Ali, na aliniletea, alitaka nivae kila wakati anaponihitaji, na ndio maana nimezivaa. Unawezaje kusema ni nguo zako? Eh? Ina maana na wewe ni mpenzi wa Ali? Tafadhali naomba uongee kwa utaratibu maalum. Umeletewa na mpenzi wako Ali? Alikuletea zikiwa kwenye makaratasi ama ulizikuta tu kuna kuvaa? Mimi sio mpenzi wa Ali, ni mke halali wa Ali. Mke wa Ali? Ali hajawahi kuniambia kama ana mke, na aliniambia kwamba hajawahi kuoa kabisa. Inakuwaje uwe mke wa Ali? Ama unataka tu kunilaghai hapa? Tafadhali naomba tumpigie simu Ali sasa hivi.
Sasa kama Ali hajawahi kukwambia kama ana mke, nitakuonyesha kwamba mimi leo ni mke wake na hautotoka huku ndani mpaka Ali atakapofika. Naona mnanichezea mchezo. Kwenda safari ya mwezi mmoja tu, ndani kwangu umeingia, kitandani kwangu umelala, umelala na mume wangu, na pia nguo zangu umevaa. Naona kuna mtu anataka kunipanda kichwani. Sasa nataka ukae humu ndani mpaka Ali atakapokuja, halafu nieleze vizuri.
Sielewi kinachoendelea. Ina maana Ali atakuwa amenicheza mimi? Utaelewa tu pindi atakapofika hapa. Leo utayapata majibu yako yote. Na kabla hujaenda katika nyumba za watu, jitahidi huo unachunguza. Sio unakimbilia kwa sababu umeona vijisenti viwili vitatu. Nenda kavae. Ehe. Tena mlango umegongwa. Yawezekana Ali yuko mlangoni. Kwa sababu sitaki kukuzalilisha ukiwa hujavaa nguo. Nenda kavae nguo. Na nikupe taarifa yako tu. Hizo nguo za ndani nilizivaa. Utakuja kufa na maradhi we binti. Sina makosa lakini anti, mimi nilijua nimepata mpenzi wa kweli. Sikujua kama Ali anaweza kunichezea mchezo wa hivi.
Mke wangu, mbona hujaniambia kama unakuja nyumbani leo? Ningekuja kukupokea. Hukutoa taarifa. Umewezaje kuja nyumbani bila jamani kuniambia? Siku hizi tumekuwa tunafichana mambo mke wangu. Umesahau wakati wa mwanzo ulivyokuwa unaniambia kila kitu.
Ali, ulitaka nikwambie ili weje? Uanze kujiandaa? Uanze kuficha upuuzi wako? Si ndio? Nini kinaendelea baina yako wewe na yule msichana niliyemkuta hapa ndani? Ni nini kinachoendelea?
Msichana gani tena mke wangu? Eh? Mke wangu. Yaani umeanza kunifikiria na mambo mabaya?
Ali, unajua namna ambavyo ninavyopata kichaa. Naomba unieleze. Yule msichana kule ni nani? Na anafanya nini katika kitanda changu? Kwa nini umempatia nguo zangu akavaa? Tafadhali, sasa hivi nataka majibu Ali. Na hangaika ili tuweze kupata pesa ya kuweza kuendesha hii nyumba na kila kitu. Alafu unataka kuniletea ujinga? Kampuni unayokaa ni mimi ambaye nimekuweka pale. Alafu unataka kuniletea ujinga? Ali, unachojua ni uhuni tu. Nilijua umeshaacha. Kumbe ndo kwanza asubuhi kwako kumekucha eh?
Mke wangu, hebu nisikilize bwana. Yule msichana sio chochote, sio lolote. Hawezi kukushinda wewe. Mke wangu, yule msichana alikuja, nilimwokota huko barabarani akiwa anatetemeka. Nikamsaidia.
Nikamsitiri. Nilifanya kitu kama mwanaume muungwana. Mke wangu, nafikiri mimi naweza kufanya kitu chochote kama hicho kweli? Ndani ya ile ndoa yetu ambayo tulifunga, kiukweli niliapa kukulinda na kukuheshimu siku zote. Unafikiri kweli naweza nikamleta mwanamke huku ndani?
Yaani Ali, hata huoni aibu? Mapenzi yote yale niliyokuonyesha. Ali, uliniaminisha kwamba utanioa. Uliniaminisha kwamba huna mwanamke yoyote. Nikakubali kuingia katika mapenzi na wewe. Ali, ulinilaghai. Ndani ya mwezi huu nimekukopea pesa nyingi sana. Ukaniambia kwamba tutafanya biashara. Kumbe Ali una mke na hujawahi kuniambia hata siku moja. Leo unasema umenisaidia. Ali, wewe ni mwanaume wa namna gani? Fedhuli mkubwa wewe. Ulikopewa mpaka na pesa. Nashangaa sana wanawake wanaokuamini. Hivi wewe Ali, hujielewi, huna chochote kile. Nalisha mpaka familia yako. Huna chochote unachonisaidia. Una kazi tu ya umalaya. Naenda kabebe kila kilichokuwa chako katika nyumba yangu na utoke sasa hivi. Hiyo ndoa mimi nitajua namna ya kuweza kufanya. Siwezi kuwa naleta kila kitu na bado unanichezea michezo michafu.
Mke wangu, haina haja ya kufika huko kote. Haina haja. Naomba nisamehe na kuhakikishia sitorudia tena mke wangu. Wewe ni mke wangu halali wa ndoa. Achana na hivi vipeperushi ambavyo vinapeperuka sehemu yoyote ile. Alijirahisisha tu, na mimi nikawa na tamaa zangu za kimwili, nikawa sina kitu chochote cha kufanya. Haya mambo yanaelezeka. Mke wangu, hebu nisamehe. Naelewa umuhimu wako katika maisha yangu. Tunaweza tukakaa na kuzungumza haya.
Ali, nataka pesa zangu. Usinichezee mchezo mimi. Nataka pesa zangu, nimekuambia. Na hautonichezea mchezo hata kidogo. Hutonifanya mimi kama mpumbavu. Nakwambia tena, kama umezoea kucheza na wanawake wengine, za kwangu mimi utalipa.
Hebu fanya uondoke hapa, umeshaniharibia maisha yangu mimi wewe. Hebu fanya uondoke zako hapa. Wewe unaweza ukajifananisha na mke wangu. Niachie nisolve matatizo ya familia yangu. Uondoke. Kwanza najuta hata siku niliyokutana na wewe. Unajilizaliza kule, unajilizaliza baa kule. Si ulikuwa unataka mpenzi wewe? Si nilikwambia mimi nataka kitu cha siku moja na uondoke? Unakuja unataka kukaa na umelala na nyumbani. Hebu ondoka bwana. Nimeshaharibu. Hapa nijatafute namna ya kutafuta solution. So unakaa hapa unanililia kama ndege. Toka! Kahaba mkubwa wewe.
Ali, unaniita mimi kahaba? Unaniita kahaba? Nashukuru Ali, umenitumia, umenichezea. Wenzangu waliniambia kwamba nisikukope pesa, lakini nilikukimbilia kwa sababu nilikupenda. Nilijua ni mwanaume wa maisha yangu. Kumbe umekuja kuwa mwiba kwangu. Sawa, tutaona Ali.
Sasa nimesha yakoroga Ali. Ali, nimekoroga kila kitu. Huyu mwanamke sidhani kama atanielewa. Niingie kwa staili gani? Niingie kwa kilio cha aina gani? Hapa nimeabananga vibaya kishenzi. Yaani kama ningejua huyu mwanamke anakuja ningetoa hiki kinyangarika kingine huku ndani. Hata nilikuwa sijampenda. Nilikuwa niko naye tu kwa ajili ya huruma ya pesa zake. Hebu angalia sasa mambo yananitokea puani. Hala haula. Hali nimekula. Nimekula vibaya.